Bongo Trendy TV.
Bwana mimi ni Kasamalu bin Casanova Kasamando Squad at marehemu na hii ni Bongo Trendy TV. Saruchi Kwemba kwa hivi sasa unazidi kutufuatilia ni kwende. Hakikisha unatufollow lakini pia na subscribe pale YouTube. Nivalishwa na Michelazo OG, that's my name, na niko na Niva again and again once again kwenye mic. Niva the best exa in TZ. Nimepatia jina lako nikikupa na wadhifa.
Yeah, umepatia. Kwani usipatie ndugu yangu? Yeah, umepatia.
Wanasema Waarabu wanajiona kwa vilemba, lakini imekuwa tofauti kwako. Umepiga kanzu pamoja na kofia. Tuitwa Pemba au?
Ah, mimi niite Mtanzania tu. Kwa sababu hata Mpemba naye pia ni Mtanzania. Kwa basi ukiniita Mwarabu pia sawa, ukiniita Mpemba pia sawa, sababu najua unanijaji kutokana na mavazi nilovaa.
Kwani kuna ubaya ukimjaji mtu kutokana na mavazi aliyovaa?
Hakuna ubaya. Hakuna ubaya. Sasa inategemea na vazi lile alilolivaa. Na unaweza ukategemea na vile alivyo yeye. Unaweza kuona mtu kavaa kama mimi hivi ukajua ni salatano. Kumbe ni hamna chochote. Unaweza kukuta mtu mwanamke kavaa kimini, yani ukajua huyu ni bonge moja la popo. Kumbe ni siku tu amejisikia na yeye kidogo mapaja yake apate upepo.
Ni vazi gani ambalo huwezi kulivaa kabisa katika maisha yako?
Mavazi ambayo yanashabiana na mavazi ya kike. Yaani hayo ndio mavazi pekee ambayo siwezi nikavaa gauni. Au useme tu nimevaa dela natembea hivi njiani. Nimevaa sijui vile vitaiti vya kike anatembea njiani. Hiyo siwezi kuja kuvaa.
In case labda kuna scene unatakiwa uigize na vazi la kike utavaa.
Yeah, sababu mimi ni comedian. Yeah, huenda katika kuinogesha sini naweza nika labda mke wangu baada ya kumwambia ni nguo gani nichagulie nguo nivae nipendeze, akajifanya kiburi au zote akaziroweka. Kwa hiyo unaweza ukaingia ndani ukavaa dela kama kumfurahisha. Haya sasa naenda kazini, kwamba ni kitu ambacho huwezi ukavaa kwenda nacho kazini, ila ukikaa na mke wako pale sebuleni, kwa sababu nishawahi kuchezaga sini ya hivyo na marehemu Mzee Majuto muda kidogo. Kwa hiyo kwenye sini hiyo sababu inakuwa ni sehemu ya vinogesho. Na mtu anajua sasa huyu kavaa kwa sababu ya kinogesho. Ni sini kinogesha sini. Kwa hiyo mtu atavuta picha Iniva kavaa dela na kilemba. Hii sini ipoje?
Unafuatilia mziki na unasikiliza mziki. Inawezekana pia mziki ni miongoni mwa style yako. Niko right?
Yep.
Tuseme hongera kwa msanii kama Diamond kutoa EP yake ya kwanza inaitwa First of All, ama kabla ya yote kwa lugha fasaha ya Kiswahili, au sio? Umebahatika kuisikiliza EP kwa namna yote ile?
Kiukweli sijabahatika kuisikiliza, ila kuna baadhi ya nyimbo nimeisikia. Yeah, lakini kubahatika kusema na nimekaa nimebahatika nimesikiza albamu ya Diamond, uongo kutokana na lesi ambazo nilizokuwa nazo mimi pia za kimaisha. Yeah, EP kama ipo ipo tutaisikiliza tu, ukikaa hivi mtu unaisikiliza. Yeah, sababu mbona EP ya Konde Boy nimeisikiza, EP ya Mondi kwa nini siisikiliza? Ile pia Alikiba mbona yote nimeisikiliza. Kwa hiyo ina maana nikipata time, kwa sababu kaizindua tu juzi juzi hapa. Kwa hiyo nikipata time mimi naisikiliza.
Wakati unafahamu kwamba Diamond anatoa EP, au sio, kwa mara ya kwanza, kashafanya makubwa sana Diamond, Harmonize naye kafanya makubwa, wakina Alikiba, wasanii wote tuseme wamefanya makubwa kwa nafasi yao. Wakati unafahamu Diamond anakuja kutoa EP, kitu gani ambacho ulikiona kwenye taswira muziki wa Bongo Flava?
Mimi naona muziki unazidi kukua kila siku, kwa sababu zamani tulikuwa tuna tabia ya kusema tunaenda kununua nini cassette. Je, kuna ile radio cassette. Unaenda kununua radio cassette kale yako, nyimbo ikiisha urudisha na peni. Kwa wamehama kule sasa hivi kwamba mtu anachia EP yake inakuwa iko on air, wewe na bando lako tu unakula EP yako nyumbani safi, unakuwa tayari ushamchangia. Si umenielewa bwana? Kwa muziki wao umekuwa na wanazidi kuukuza muziki, na hii namna ya AP ilivyokuja hii ndio imekuwa ni namna nzuri zaidi. Kwamba unajua kabisa kwamba mtu kama ni nyimbo za Diamond unazitaka sasa hivi sio mpaka uende kudownload. Kwamba mumo humo katika simu yako sasa hivi unakuwa nayo. Majumbani maflash flash yashapungua sasa hivi. Umeona mtu kama ni TV anayo ya smart, kama simu anayo ya smart. Kwa hiyo hana hata muda kusema kaya asikilize redio pia anakosa. Kwa mtu anakaa na bana na IP ya nani Alikiba leo mtu asikilize IP ya nani ya Diamond, mtu anakaa wanaiachia tu ngoma zinajiplay zenyewe. Kwa hiyo unaona muziki umekuwa, na nimefikiria mbali sana kwamba kuona kwamba Mondi na yeye ameamua kuwapa mashabiki zake burudani zake zile zote alizokuwa nazo, kwamba hata ngoma ambazo nyingine hajaziachia it means tunazipata katika AP. Na maana ni rahisi kuipata nyimbo ya kesho kutwa leo. Yeah.
Umesema kuna ngoma baadhi ambazo umeweza kuzisikiliza wewe. Katika hizo ngoma ambazo umeweza kuzisikiliza, nikikwambia ugawe max kwa ubora wa EP kama msanii Diamond Platnumz, ungetoa asilimia ngapi katika EP yake?
Hapo sasa naweza nikaonekana niko tofauti, nikaonekana labda nina beef. Hapo sasa ndo hapo napokuja kuingiaga ubaya hapo. Hapo napokuja kuingiaga ubaya. Max naweza nikatoa 40. Nisifiche.
Kwa nini 40?
Ehe. Sijaelewa sound card gani wanatumia nani WCB. Yaani mziki unakuwa unausikiza unapea pea, yani unapea pea, yani umepea. Sio mziki ule mzito kama mziki wa kwa P-Funk. Hadi kesho ukiwekwa nyimbo ambayo katengeneza P-Funk hapo, ukaweka na nyimbo ambayo katengeneza Liza. Yaani kuna sound, huku kuna sound fulani ile mziki kama ile sound card ya P-Funk ampe chibu hivi kwa sound card yao wanaotumia. Yaani ule mziki ule unaotoka hata kusema unataka kupigwa katika masehemu kama za small hapo au masehemu kama labda useme ma PK kule. Yaani una mziki hautoki ule. Na maana kwa hivi chukua ngoma ya Burna Boy. I play ngoma ya Burna Boy ile kilomita ile. Si umeelewa? Alafu kwenye mziki wewe utasikia yaani kuna mziki vinakuwa sio vingi kwanza. Alafu mziki unatoka mzito. Yaani kiasi kwamba unaona yes ina ubongo hii ngoma. Ukija na huku wenzetu huku sio tu WCB wote pia na mix na Bongo Flava wengine wote. Ukija kwa ngoma unasikia Mungu wangu. Ndio yale umetoka kuangalia mpira kwenye UEFA Champions League, alafu unakuja hapa kwetu unaangalia mpira makameraman wanarekodi labda Mtibwa Sugar, sio utaona vitu vitatu tofauti, sio viwili, vimezidi vitatu tofauti. Umeelewa? Kwa of course WCB ni kampuni kubwa, lebo yao ni kubwa na washauri. Kama wanapata mahela hayo madola wanatupostia postia tunayaona hayo sawa, wanaagiza magari makubwa ya fahari fahari sawa, wanunue sound card. Huu ni ushauri tu. Wanunue sound card, muziki wa WCB uwe wa tofauti. Sio umeelewa? Uwe wa tofauti. Kwa mfano hata ukiangalia ngoma za Konde Boy, sound inayotoka kwenye sikio pale na WCB tofauti. Simaanishi kwamba hata hao kwa sababu wana uhasimu wao, mimi naongelea kile ambacho nakijua. Na wakasema hata muziki sasa hivi yote ichukue. Chukua ngoma yoyote ya Mangwea, chukua ngoma ya sijui Soggy Doggy, kila kila Daz Baba au si umeelewa. Sikia ile sound card ile. Ile sound card ile, sound inayotoka pale ndo kama ukichukua na Burna Boy kiweka. Yaani ukaweka kilomita, alafu ukaweka mikasi ya Ngwea. Sound ile ile. Si umeelewa? Au kesha kwa kesha kama CNN ile. Sound ni ile ile. Si umeelewa? Au kama anataka dem, sound ni ile. Yaani tukiweka utasikia muziki unaotoka pale, muziki mzito. Lakini huku bwana tunapea pea, ila wanunue sound card ili muziki wa Tanzania uwe tofauti. Mimi na imani hata ngoma zetu kitanzania, Tanzania huko ukizikiwa zinawekwa tutakuwa tunachekwa sana. Umeona kama ile aliimbaga Diamond na si Diamond Platnumz ile sijui Haleluya ile. Umeona ile sound ile. Ile na wakala so Liza. Ile sio ile kama mix Liza sio ile. Yule we ile ndio imetengenezwa huko huko mbele, huko dogo kajipinda katengenezwa huko huko mbele. Lakini umeona sound iliyotoka hata ikisema inapigwa. Inapigwa sound kweli kweli, yani unaona yes. Mondi huyu japo ndio katudanganya na kizungu chake cha kuunganisha unganisha doti doti mpaka zimekubali mistari sawa. Yuko mimi sipo, nipo katika sound tu basi.
Ubora wa mashairi ambayo Diamond ameweza kuiandika katika EP yake, katika ngoma ambazo umeweza kuzisikiliza, pia unazipa max ngapi ubora wa mashairi yake?
Mondi kwenye mashairi kiukweli mimi wala sina wasiwasi naye. Max hapo naweza nikampa zote kwa sababu mashairi mengine waga mara nyingi tunavyosikia sikia anasaidiwaga saidiwaga. Bwana kamkubwa hapo no. Hii ngoma twendi mjini, kwa nini usifanye A E I O U hapa A basi sasa hivi watu wanaimba ujumbe. Sasa hivi hapo ni kujisifu sifu, burudani burudani, kupiga piga majungu basi.
Na ngoma gani ambayo umeweza kuisikiliza katika hizo ngoma zake zote?
Sisemi siri yangu.
Lakini hapa nawaza inawezekana ikawepo.
Sisemi kwani lini kashamuuliza Mondi hata siku moja bana ni movie gani anive na kufurahisha. Niseme ndo niipige promo. Niipe njia. Wana uwezo wenyewe wa kufanya promo zao wale. Nimesikiliza ndio nyimbo kama 3 4 nimezisikiliza, sizisemi.
Sawa. Mimi kuna maswali nataka niimbe nikuulize kutokana na verse ambazo aliweza kuzimba. Siwezi kuzitaja hizo majina ya hizo ngoma. Kuna sema wanasema Nawaza kwa nini sioi na nini? Nahofia kucheat. Do you speak msanii kama Diamond akioa kimziki katika tasnia ya muziki? Hata nyie tu maarufu akina Niva mshakuoa kuna kipindi fulani hivi ikawa ni changamoto fulani hivi kwa mashabiki wa kike. Mtu kama Diamond akioa, unafikiri kitu gani ambacho kitampungukia? Speak about experience ambayo ulikuwa nao katika mahusiano na muangalie na yeye. Kitu gani ambacho waga kinawapunguzia tu maarufu na kinafanya msioe?
Kumjaji mtu kwenye swala la ndoa kikweli mimi waga hilo na kuaga niko nalo pembeni sana. Kwa sababu unaweza kusema huyu fulani akioa anaweza akaja kuwa player sana au mkaka akaumia sana, kumbe ndo akaja kuenjoy kabisa na maisha. Au huyu asipooa ndo azidi kuendelea kuwa player. Au lakini uplayer wa Mondi uko pale pale, ina maana hawanyooshi. Sasa hivi nilikwambia Diamond na uhakika ana miaka kama 10 sasa hivi hajatongoza, utanikatalia? Sababu wenyewe tu DM yake pia na uhakika imejaa mademu wa Rwanda, Kenya, wapi imejaa, wana approach wao kutokana na nafasi ambayo kafikia yeye. Lakini kusema kama swala la kuoa, kufanyaje, hiyo mimi sipo, unaweza kushangaa kaona akatulia. Mstari mwingine ambao kama hivyo nasema tusitaje ngoma ili kusema kwamba lugha ingekuwepo, unajua zile. Nao pia pale nikaona yes, kutoka kwenye mstari mimi sina mashaka na ile Kanumba, sio angerudi Bongo Movie tu pale kaniboa, kanikera. Na maana kwamba unataka kuniambia sasa hivi sisi soko halijakuwa. Wewe na tutafutie sisi balaa hapa, tutampa mambo ya magubugubu. Mjinga kweli mtoto ule. Haya, kuna ile hapo mtaja Alikiba safi, umeona? Sababu kwamba ni namna gani mwenyewe kakaa kaona vitu vingi vizuri. Na sio nyimbo hiyo tu, kuna nyimbo nyingine umeona kuna mistari alizungumza kama vile kwamba sijui nini kaongea kimafumbo mafumbo majungu majungu, najua kuna mtu kamsema mtoto si mzalamu yule. Kuna sehemu kapiga jamani maisha. Lakini mwisho wa siku ni kwamba sound, mimi nalia na sound tu, sound mbaya. Yaani wanunue sound card nzuri ili mziki wenye mashairi matamu kama yale tunakuwa tunapata mziki fulani mzito. Umeelewa eh? Yaani kama ni mchuzi uliojaa tui la nazi saba. Sasa unatokea hata na moja yenyewe hiyo ndo uweni kama yaani tui liwe zito shata shata. Hiyo ndo nice.
Mtoto alomlea mwenyewe ndio anayekuombea ukirema. Kuna baadhi ya watu wakawa wamemaanisha ni kwamba labda Isho Diamond pamoja na Harmonize kwamba amemsaidia, lakini kama anamwombea namna moja mzee anguke. Ushawahi kumsaidia mtu naye akakuombea ukilema kwamba Niva kanisaidia, lakini sitamani aendelee ku maintain pale pale alipo, bora tu drop ili mimi nimpite.
Watu wanahisi labda Diamond kamwambia hivyo Harmonize. Lakini ule mstari ni mkubwa sana kupitia maisha ya watu. Yaani katika mistari mikubwa, na ile pia nasema ni mstari mkubwa sana katika maisha ya watu. Kwamba hata mimi nilowasaidia, umeona bwana, au mimi walionisaidia, si umenielewa bwana? Au kwenye jamii ya kawaida tu haya, mtu mshikaji alikuwa hana kitu, kamtoa mshikaji kumpeleka sehemu fulani kapata ajira, amekuwa na jamaa huku biashara zake zimekuwa. Kwa ni labda yule kwa anataka tena huyu kibiashara anguke. Yani ni mstari ambao umekaa kwenye engo za kila mtu, maofisini, majumbani, mahospitali, shuleni, vyuo, sijui wapi, unajua vile kwenye music kwako wengi tu waliosaidiwa saidiwa wengi tu. Umenielewa? Wanataka kuniambia mdogo wangu nani huyu Aslay, sasa unadhani atamwambiaje Fela? Umeelewa? Au unapokaa hivi mtu mlikuwa wote wa 5 6 afu anachukuliwa mmoja tu nyote mnabwaga, unadhani utamwambiaje? Sasa ndio hao watoto kati wao wale mwenyewe. Kwa hiyo ni mstari ambao umeingia katika engo na nyanja nyingi sana. Kwa hiyo ni mimi sichukulii kwamba alimwambia Harmonize. Hata kama alimwambia Harmonize, je, ni kweli Harmonize anamwombea Mondi ashuke? Apotee kabisa. Hajui kama kuwepo kwa Mondi katika game na kuendelea kuwepo katika game ndio kusurvive kwake. Si umenielewa? Bila Mondi maana tusingemfahamu. Kwa kama ni kufanya kaongea mstari lakini kapiga dongo gizani, sasa limewapiga wengi kweli yani. Sasa ushakurusha ule mdongo afu unaenda unamunyika ule una huku na ndo vipande vipande kwa kinapotoa na kupiga kwa nimepiga nyanja kibao. Yeah.
Bongo Trendy TV.